Katika mitaa ya SA South Africa leo, Zari the Boss Lady pamoja na Mwamba anajulikana kama Shakibu ambaye ni bebi wake wa sasa hivi, ambaye mwanzo watu wengi walidai kwamba hili hapa ni lile penzi la tiatia maji, unajua zile, kwa sababu Zari katupitisha kwenye mahusiano yake kadhaa hapa katikati, afu katuvuruga hivi. Bwana, imetokea mahaba niite hivyo, imetokea watu wakimahabiana wawili wanaopendana, Zari pamoja na jamaa yake, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Nitakujuza kitu gani ambacho kimeweza kufanyika mbele ya kadamnasi. Bwana, watu wanasema mapenzi yako na nguvu sana. Zari bwana siku hizi amekuwa kama mtoto mdogo kabisa pale ambapo anakutana na bebi wake huyu hapa Mwamba, ambaye tunaona kama amefanikiwa hivi kumfanya Zari aweze kuwa na furaha. In short, kwenye mideko fulani hivi Mwamba ameweza kuwin, au vipi bwana? Sema leo pia mimi nimeweza kupenda hii hapa kiwivu fulani hivi kimenijia kwa hiki ambacho amekifanya Mwamba. Sema freshi sana tu, na kwa sababu hata mbuyu ulianza kama mchicha, so hili ni penzi ambalo lilianza kama alianzi hivi. Unajua zile mambo, ogopa sana, ogopa sana, ogopa sana. Bwana Zari bwana alikuwa kama anabipu kwa huyu Mwamba, lakini sasa hivi tunaona Mwamba kaweza kuwin kabisa mahusiano ya Zari pamoja na yeye, na ni mshikaji pia ambaye ukimtizama unaona kabisa damu inachemka, yani ile chemka kabisa, chemkiana tena. Bana, noma sana. Sema ni kuna vibe pia ya kutosha leo juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Zari the Boss Lady. Mimi sina wivu kabisa kama nilivyokupanga kwamba hivyo umeishika, yani kuna ule wivu wa maendeleo, huo ndo niko nao mimi. Mimi sina jealousy eti kwa nini Mwamba ameweza kumpata Zari the Boss Lady. Mimi na kijiwivu kile cha maendeleo, yani kwamba mwanangu, one day mimi nitakuwa kama wewe tu, vipi bwana? Bana, katika hali isiyokuwa ya kawaida, yani hali ya kushangaa, watu wakiwa mtaani, mama mtu huyu, mama wa watoto kabisa, akiwa na mwamba wake huyu hapa, jamaa ambaye nakazama mwanangu. Bana, Mwamba ameonekana akimbeba Zari the Boss Lady na kumtia kwenye gari pale kwenye mitaa ya SA huku, sijui ndo Johannesburg huku, haya mambo nayo haya, au ndo Soweto huku, mimi sielewi bana. Sema hiki ndio kimetokea. Video imeweza kutufikia mapema tu, watu wakiwa na shauri kwamba da, mama watoto ni Zari ni kama ushauri wenu haufanyii kazi kabisa wanangu. Sasa tunafanyaje hapa? Bana, wakati napita kwenye maoni ya wakurungwa hapa, kuna jamaa anasema bana Zari, kwa wale wote ambao wanakudisi wewe na jamaa yako ni vile ambavyo unawaumiza. Halafu sijajua kwa nini wanangu, hivi kwa nini kwenye kitu ambayo anaifanya Zari hapa ndani lazima ahusishwe Diamond Platnumz? Kwenye maoni watu wanasema da, kama namuona Chibu hivi anavolia. Sema Zari ni kisu kwa kweli. Yani katika wamama ambao wale maarufu tunawafahamu sisi wameshazaa na vitu vingine kibao, Zari ana kiti chake kule mbinguni. Yani ana place yake tu ambayo akifika kule akitulia haina mpinzani bwana. Amejitunza mama. Na girls wengine wamekuwa wanajifunza pia kwamba hivi mimi nikitaka kuwa kama Zarina Hassan inabidi nifanyeje fanyeje hivi. Unajua zile bana unajua bana yani sijui, nimejikuta nacheka tu kwa sababu kuna ujumbe moja nimekutana nao kwa sister yangu hapa. Huyu hapa anaitwa Minaeli. Ameandika sawa bwana. Shout out kibao pia kwako Minaeli popote ambapo upo. Kama unaitizama Hot Chamber, mimi nakusalimia kwa kile ambacho umekiandika. Umemsifia sana Zari alafu umeandika mambo mengi sana. Yaani kama nikiamua kuyasoma yote hapa ni gazeti. Huyu hapa ni moja kati ya wadau ambao wamependezewa na kile ambacho amekifanya Zari pamoja na bibi wake siku hii hapa ya leo. Sasa unajua siku za hivi karibuni, siku fulani zimepita nyuma hapa, Zari amekuwa anasemwa sana mahusiano yake haya anayoweka public, alafu ukizingatia na watoto na vitu kama hizo hapo. Sasa ni kama hawasikii hivi, yani mnaongea sana, mnazungumzia sana mahusiano yetu, mnajua tamu na chungu za hili penzi ninyi, afu mnazungumza. Bana, leo mimi sina baya. Hii ni moja kati ya habari ambayo imenifanya mimi niweze kurefresh mind yangu, lakini nikasema sina wanangu hapa Hot Chamber wanapenda pia kuenjoy kwa kile ambacho anakifanya Zari the Boss Lady. Yani wale ambao hatunaga roho za kwa nini, ndio tunaruhusiwa pia kuandika maoni hapo chini. Bwana, dropisha makopa kopa yako hapo kama umependezewa pia na hiki ambacho anakifanya Zarina Hassan kutokea SA South Africa. Uganda mnasemaje? Zari ndo kaamua kukiwacha hivyo. Bwana bwana.
Mwamba anafaidi, mwamba anaonekana kumbeba Zari the Boss Lady kutoka chini pale, anampakiza kwenye gari pale, lakini baada ya hapo kinachofuata ni romance, vitu kaa hizo hapo. Bwana, kama una jila afu usiombe hii clip hii unaiangalia afu una kausingo fulani hivi. Yaani kama uko single mpita kushoto kwanza, mtu ache wakurungwa bwana, tu enjoy na hii kitu. Mimi naitwa Samba, endelea kuitizama popote ambapo unaitizamia TZA Tanzania, safi sana. Kama ni Zanzibar kule kwa wanangu fresh, plus 254 Kenya sawa tu, Uganda, Rock City, Kurena Green City. See you next time wanangu, ngoja mimi ni sign out, nitajua baadaye.